Mimi siku ya Jumatano ya wiki iliyopita
Msikilize, kupitia USHUHUDA wa mtu na wewe mambo yako ndo Mungu anayaweka vizuri.
nilikwenda kwa Mnabii Baraka Mchangani, nikaomba maombi yangu, nikapewa ufunguo kwa siku hiyo.
Aha.
Ni siku moja tu baada ya kutoka kwenye maombi, siku ya pili yake nikarejeshewa pesa ambayo nilikuwa nadai kwa muda mrefu.
Yaani ulikuleta hiyo maombi hayo yalikuwa yanasemaje? Ulikuwa unataka Mungu afanye nini?
Maombi yangu nilikuwa nimeuza shamba langu kwa muda mrefu, lakini nilikuwa silipwi pesa.
Yalikuwaje? Ulikuwa ulipwi hela.
Ndiyo, japo sijalipwa yote, ila wamenipunguzia, nashukuru.
Ehe. Okay. Kwa hiyo baada ya ile siku mimi nilikuambiaje?
Uliniambia kuwa utapata hicho kiasi hata kabla ya kuisha huu mwezi.
Yes, na kweli umeanza kupata.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Mungu aliyempa mwanamke huyu hela akupe na wewe kwa jina la Yesu. Nasema Mungu aliyefanya mwanamke huyu alipe madeni yake ya muda mrefu, na wewe Mungu afanye ulipe madeni yako ya muda mrefu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana mama. Umefurahi?
Asante, asante sana, nimefurahi.
Umefurahi?
Ndio, asante.
Umefurahi sana. Basi Mungu aliyefanya uanze kulipwa hela ndio Mungu atakaye kufungulia na mengine yote.